Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania almaarufu kwa Azam Sport Federation Cup, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Pamba, ukiwa ni mchezo wa kumtafuta mshindi ambaye atakwenda hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho kwenda kumenyana na klabu ya soka Yanga, ambayo Yanga tayari ilishaweza kuqualify hatua ya nusu fainali kwa kumfunga Geita Gold katika mikwaju ya penati. Kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Pamba, ni mchezo ambao unaikutanisha timu ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC. Simba wakiwa wanashiriki ligi kuu ya NBC msimu wanakamata nafasi ya pili katika michezo 23 ambayo wamecheza. Simba ameshinda michezo 14, amedraw michezo 7, Simba amepoteza michezo miwili, amefunga mabao 31 naye kuruhusu mabao 10. Simba goal difference yake ni mabao 29. Simba ana pointi 49 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili, huku Pamba ambao wanakwenda kukutana na klabu ya soka ya Simba, wao wamecheza michezo 28, wameshinda michezo 9 katika championship, wamedraw michezo 9 na wao kupoteza michezo 10. Pamba ameshinda mabao 25 naye kufungwa mabao 29. Kwa maana kwamba anadaiwa goli moja. Pamba ana pointi 36 zinazomfanya kukamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi ya championship. Sasa tukienda kuangalia taarifa ambazo tumezipata ndani ya kikosi cha Simba, hawa ndio nyota ambao watakwenda kukosekana. Tukienda kuanzia Clatous Chota Chama, mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji Bernard Bonson ambaye amesimamishwa na uongozi wa Simba. Mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Hassan Dilunga Saleh. Mchezaji wa nne ni Jonas Gerard Mkude. Mchezaji wa tano ni Sadio Kanouté. Mchezaji wa sita ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Erasto Edward Nyoni, bila kumsahau Tadeo Lwanga. Lakini wachezaji wengine wote wako fiti kwenda kucheza mechi ambayo Simba inahitaji kupata ushindi ili kufuzu hatua ya nusu fainali. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi dhidi ya Pamba, usiache kulike video, like video kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, unaamini Simba atashinda goli ngapi? Nenda eneo la comment ka comment, acha kuona wivu mwana Simba, comment hapo chini. Sasa tukienda kuanzia, hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba dhidi ya Pamba. Kama kawaida, golini atakwenda kudaka golikipa namba 2 anaofahamika kwa jina la Beno Kakolanya. Beno Kakolanya amekuwa na kiwango kizuri sana katika mashindano haya ya shirikisho nchini Tanzania Azam. Beno Kakolanya atakwenda kuanza langoni, lakini kama kawaida Simba atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha Pablo Franco Martini anaopenda kuutumia. Mabeki wanne wa Simba ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe. Fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Namba 4 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Acheni Onyango. Nambari 5 ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Pascal Sejiwawa. Lakini viungo wakabaji wa juu wa klabu ya soka ya Simba, nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la namba 6 wa klabu ya soka Simba ni Henock Inonga Bakavarane, na namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina Larry Kamuchacha Bwali. Hao ndio viungo wawili ambao watakuwa na kazi kubwa ya kupandisha mashambulizi na kudefense. Na kama kawaida viungo washambuliaji wa juu wa klabu ya soka ya Simba kama kawaida, nambari 7 ni Peter Banda. Peter Banda atakwenda kuanza namba 7, na namba 10 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi sana katika kikosi cha Simba. Na kama kawaida nambari 11 ni Kibu Dennis, mchezaji ambaye amekuwa na mfululizo wa mechi nzuri katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kama kawaida striker wa Simba atakwenda kuanza fantastic captain, team captain John Raphael Bocco atakwenda kuanza namba 9 katika mchezo wa Simba dhidi ya Pamba. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania, na mshindi wa hapo atakwenda kukutana na Yanga Sports Club ambayo tayari imeshatangulia hatua ya nusu fainali. Nenda eneo la comment ka comment, ni timu gani itaibuka na ushindi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.